Jina langu ni Matthew Peter Mahushi. Mimi ni kijana mchapakazi, na hapa sio kama nateseka, bali haya ni majukumu yangu ya kila siku. Majukumu haya ndiyo yanamfanya mwanangu Milambo apate mkate wa kila siku. Nalazimika kufanya hivi kwa maana kwamba Milambo ndiyo furaha yangu pekee kwa sasa.
Acha pumbavu bwana, wewe unataka nikupe hela wewe unajua kumfanya kazi na mamako hapo.
Sasa mwanangu utaniachaje 500 wakati nimefanya kazi toka asubuhi aise?
Acha masaki wangu kuachaje wewe? Utafanyaje sasa?
Mwanangu hivi.
Vitu kama hivi imekuwa ni kawaida na nimekwisha vizoea: kupigwa, kudhulumiwa, kunyanyaswa.
Kuna tatizo gani mpaka mnafikia hatua ya kupigana?
Dada, hawa jamani nimefanya nao kazi toka asubuhi. Lakini mpaka sasa hivi eti ananipatia shilingi 500 wakati hata chai mimi sijanywa.
Unamdai kiasi gani?
Mimi namdai buku 2 jelo.
Japokuwa muda mwingine faraja huwa inaonekana mapema kabisa mwa siku, huwa tunazifurahia.
Kumbe ni wewe.
Hey, ni mimi. Vipi kwema?
Kwema. Vipi, mbona saa hizi nimeshtushwa na hicho kitasa chako? Sasa nikajiuliza nani saa hizi? Nisije nikakaa mwenzangu ndani nikijua mtoto kumbe vibaka.
Aha. Ni mimi bana. Vipi kwani udogo amesharudi?
Saa nyingi ametoka kula hapa sasa hivi ila sijajua ameenda kucheza wapi.
Amekula hapo kwako eh?
Eh, ameshakula.
Ah, nashukuru sana dada. Ngoja nipumzike kidogo, afu baadaye baadaye nianze kufanya maakuli.
Toka lini Mahushi ukapika wewe?
Kwa sasa wewe unafikiri mpaka umri huu mimi sijui kupika? Nimeishije sasa?
Aya, baadaye.
Haya, poa poa.
Wewe hata kama upati choo, wewe tafuna hiyo afu kula na mapapai. Ya poa.
Bwana mkubwa.
Eh. Niambie mzee.
I say.
Leti habari. Eh?
Nakwambiaje? Mungu mkubwa.
Wewe utakuwa mgeni hapa duniani. Mungu mkubwa kitambo tu.
Baba, nimekutafuta. Kilichoniambia hii njia nipite ni nani? Eh? Nimekutafuta. Nikasema bwana nitampata wapi? Unajua nilipita pale ofisini kwako. Nikakuta watu umejaza kibao. Nikasema nini? Nikasema huyu jamaa kiboko. Nikasema huyu jamaa huyu ni kiboko.
Niambie.
Bwana, sasa nilikuwa nina shida kidogo. Eh? Yale mambo yetu yale. Haya.
Mambo
Eh? Haya mambo ya vijana.
Mambo ya vijana.
Eh. Haya. Ya kumweka mwanamke ndani.
Ah. Hii dawa ya kuhusu. Ninayo. Hiyo dawa ninayo.
Nilifahamu.
Ehe, hiyo bana dawa.
Sio kwa kujaza kule bwana.
Yale mambo mimi ninayo.
Eh?
Yale mambo ninayo. Ya, tena ninacho kitu kipya kinaitwa mwandago.
Mwandago hiyo dawa Kinyakyusa kutoka Mbeya huko.
Mwandago.
Kyela. Nikuonyeshe.
Wacha bwana.
Ngoja nikuonyeshe. Ngoja. Unaona bwana?
We kiboko. Eh?
Hiki hapa.
Aya.
Unaona bwana? Na hii ya pili. Zote nakufanyia 1000. Hii dawa.
Bwana mimi hata ungesema shilingi ngapi? Ah, nachukua.
Kwa mfano unakaa unaishi hapa Arusha, unataka kwenda Mbeya. Kama ulikuwa unaishia pale labda Iringa, kila ukitaka kwenda Mbeya unaishia Iringa. Sasa hii hapo ukitumia, unapiga pale Mbeya, unafika Mbeya alafu unaanza kuitafuta Malawi.
Hebu subiri, subiri.
Malawi.
Umesema unaenda wapi Mbe?
Labda unatoka Arusha unataka kwenda Mbeya. Sasa wewe kila ukitaka kwenda Mbeya, huo unaishia Iringa. Ukitaka kwenda Mbeya unaishia Iringa. Safari hii ukitumia hii, unaivuka Iringa unaenda Mbeya, alafu unaanza kuitafuta Malawi, Malawi, Malawi.
Wacha. Sasa hiyo mimi ndo nilikuwa nahitaji sana.
Hii unachotakiwa kufanya ni wewe tu kuitwanga. Unaitwanga, unaiweka kwenye maji ya vuguvugu. Ukishaweka kwenye maji ya vuguvugu, unamwandaa yule. Ukishatumia baada ya dakika kadhaa, unajikuta unapiga miguu yote tu ba ba kifuani, gwa ga goli.
Wacha.
Na golikipa asipoondoka pale.
Bwana.
Unaona kabisa yeye na nyavu upande wa pili wa uwanja.
Ebu. Baba mimi nakujua wewe kiboko. Kujaza watu wote vile? Ah, wewe kiboko.
Na pale nauza pale katika oho.
Nalifahamu. Sasa najua bwana. Sio 1000 tena. Chukua yote. Sasa bwana, mimi hii.
Aya.
We kiboko. Sasa bwana, mimi acha nikashughulike sasa hivi. Nikaitumie.
Uwe makini. Usitumie na mke wa mtu. Utavunja ndoa.
Ah!
Umevunja ndoa ya watu.
We kiboko. Ah.
Haya bwana.
Hey, nakwambia we kiboko.
Yaani vijana wanawaza tu yale mambo tu yale. Oh, nitaonekana na kibamia, nitaonekana na kibamia. Alafu mpaka kunipa hizi hela 5,000 kwa 1,000. Kana naonga sana. Nitamtafuta mimi mwenyewe huyu. Nitamtafuta na mtafutia sasa hiyo dawa na mseti na mdanganya tu labda hii dawa ukiweka chini ya mto ukilala mke wako unamkuta huku nyuma kanenepa. Kama alikuwa na maipsi, ana maipsi. Kumbe hamna kitu.
Wewe Shingi.
Niambie baba. Yeah.
Hivi kumbe wewe ni mfanyabiashara eh?
Usijidai kutaka kuniuliza maswali kwa sababu umeiona hela. Yaani tuongele tu mambo mengine, mambo ya hela hapa kuombana hakuna.
Sasa rafiki yangu, hii biashara umejifunzia wapi? Naona mnabadilishana pesa tu.
Acha mama.
Wakati sisi tunahangaika kule.
Utaweza biashara kama hii? Hii biashara hii unabidi uwe na akili timamu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha mimi sina akili?
Wewe una akili lakini inaweza kaa ile capacity ya transistor capacitor, propeller shaft ni ndogo. Umeona eh? Ukichanganya na Bunsen burner. Usicheke. Kwa sababu gani? Huyu mimi nimetoka kumuuzia dawa ambayo yeye anasema akirusha ngumi mkono ufunguki kwenye mambo yetu ya chakula cha usiku. Sawa eh? Na yeye anataka mkono unaenda mbali, unaenda mbali. Sasa mimi mwenyewe hata huyo mtoto mwenyewe nyumbani sina. Nauza dawa pale, ukija pale mwenyewe nimewazungusha ofisini watu wengi lundo. Nauza dawa sija mvuto, kutoa mikosi, sijui nini. Mimi mwenyewe hapa hakuna hata mwanamke anayenikubali. Sasa sielewi ni haya macho makubwa, sielewi hizi ndevu, sielewi hizi rasta.
Lakini unatakiwa angalie rafiki yangu.
Umakini upo sana tu. Ila hakuna kinachoshindikana chini ya hili jua. Ukipigwa tu, dunia ikikupiga, kila kitu kinawezekana. Wewe ukitaka kuingia kunjoo, ila ujifunze kukimbia tu.
Na ujanja ujanja utapeli hapa na.
Hii yani kikubwa wewe ukiweza kuongea pale, yani unajiaminisha, sijui nini. Juzi nimewajaza watu, oh, story ni hapa juzi pale. Oh, leo sitameza glass kama jana, leo nitameza bajaji. Mimi glass nilimeza wapi? Lakini watu kwa sababu jana hawakuwepo, wengine wanasema huenda jana alimeza glasi, leo bajaji, wanazidi kukaa pale. Kila baada ya dakika mbili nauza dawa, buku buku mbili buku mbili, maisha yanaenda. Mimi mwenyewe sina hata mtoto. Hela ninayoipata mimi najumlisha, naigawanya, natoa. Hayo ni mahesabu bro.
Haisema na kipaji kikubwa sana. Tena kipaji?
Na bibi mkubwa.
Mambo vipi sasa?
Aise poa.
Fresh kabisa mwana. Naona upo sasa.
Aise nipo, niambie.
Ah, tunashukuru Mungu bwana.
Karibu bwana.
Sasa nilikuwa nataka nipatie mkate na sukari robo.
Mkate na
Mkate na sukari robo, nataka nikamchemshie chai kidogo mwanangu.
Mpemba. Tizama hapo.
Eh?
Tizama tu hapo. Shilingi ngapi?
Sawa, naona hiyo ni listi yangu.
Eh.
Lakini ndugu yangu, naomba tu kwa leo unisaidie angalau tu nikamchemshie mwanangu hata chai.
Sasa bwana mkubwa, sio kwamba nikusaidie. Umenielewa? Sio kwamba nikusaidie. Ndugu yangu wewe, kila siku madeni, kila siku madeni. Kila siku kuja kukopa hapa, bwana Mpemba, bwana Mpemba. Wewe kila siku ndugu yangu.
Sikiza Mpemba nikwambie. Bana, mimi ni mhangaikaji mwenzako na mimi ni mwanaume mwenzako. Kwa hiyo nina fight, najua na kazi zangu ngumu ngumu. Kwa nikipata kidogo mimi nitakuwa narejesha tu, lakini nakuomba kwa leo nikopeshe tu mwanangu hata mkate angalau mwanangu apate pate kidogo.
Mimi naelewa. Sawa. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Bwana Mpemba, hii umelipa kadeni.
Mbona unafanya?
Umenisikia? Sasa mimi naona tutakoseana heshima kwa sababu deni lenyewe hujalipa, alafu unakuja kunipa buku mimi eti nikupe mkate wenyewe shilingi ngapi?
Usifanye hivyo.
Alafu bado unaendelea kukopa. Hii umelipa deni bwana.
Lakini Mpemba, mimi na sisi tunafahamiana sasa ndugu yangu. Unanielewa vizuri kabisa.
Kufahamiana isiwe tatizo.
Mimi siwezi nikakimbia na pesa yako Mpemba. Lakini kwa sasa hivi nakuomba tu nisaidie angalau tu mwanangu tu angalau tu ana njaa.
Yaani mimi naelewa kwamba ni mwanaume mwenzangu. Lakini kwa hili mkubwa nisamehe hapa. Sitoi. Hii umelipa deni. Usi bwana mkubwa bwana. Wewe swaga zako kila siku kupiga bwana Mpemba, bwana Mpemba kila siku mwanangu kuna nani? Wewe fanya tu umelipa kadeni hapa. Maana hata hii buku yenyewe hata haitoshi hata robo. Yaani fanya tu umelipa.
Sawa ndugu yangu.
Ukumbuke na unapochukua vitu kumbuka mwanangu. Sio kwamba nini, sio kwamba nakubania mtu wangu.
Basi sawa mama.
Haina noma.
Lakini sio vizuri hivyo mwanangu.
Naelewa sio vizuri. Na najua wewe mwanaume mwenzangu.
Nimekuja na buku kabisa ndugu yangu, eti unanifanyia hivyo. Sasa ndio kitu gani sasa hivi? Sasa mwanangu atakula nini? Mimi nimekuja na hela kwa ajili ya mwanangu, au sasa hivi tena unaona hivi?
Habari yako? Una tatizo gani? Mbona unaongea mwenyewe?
Wewe kuhusu. Najua unataka unisaidie tena. Kwa mimi sihitaji msaada wako. Mimi ni mwanaume nitatafuta mimi mwenyewe. Kwa fuata mambo yako ya kuleta hapo.
Naomba kuongea na wewe.
Sihitaji, fuata mambo yako ya kuleta huko.
Mbona umezidi siasa wewe kaka?
Chana na mimi bwana. Tatizo lako wewe Shinji. Yaani unapenda sana masiara. Yaani muda wote wewe yani umekalia tu mzaha mzaha tu, yani hauko serious na maisha kabisa. Wewe uone maisha jinsi yalivyo magumu.
Hata kama kweli kweli maisha ni magumu, wewe unadhani unaweza ukatafuta kitu gani ukalainisha hayo maisha yakawa laini? Wanaume tumeumbwa kupambana, mwanaume kuhangaika, kula kwa jasho, kikubwa pumzi, eh? Wewe uone kule uliponikuta, ile ni sehemu hatarishi. Nimewazungulusha watu pale pa. Na wapotezea muda. Waniangalia mimi tu. Hivi nadhania siku moja wakigundua ile ni fix na apiga pale. Nini kinatokea? Kama sio kuniwasha moto mimi na kunigeuza ndafu.
Hapo nimefurahi. Milambo, unatakiwa upunguze michezo. Kwa sababu yani kila siku imekuwa ukitoka shuleni, yani umekuwa ni mtu wa michezo michezo tu, haupumziki hata una toka tu na kuanza kuzurura zurura tu.
Sasa nikipunguza michezo nitacheza na nani?
Hey, mtoto wewe. Okay, anyway, sawa. Hebu niambie leo umejifunza nini shuleni?
Kiingereza.
Kiingereza. Aha. Kwa hiyo unaweza ukanisemesha Kiingereza?
Ndiyo.
Nisemeshe?
What is your name?
Eh?
What is your name?
Au achana tu na hiyo mada, tuachane nayo tu. Mwanangu ujue mimi nakutegemea sana. Eh? Na Mimi baba yako kiukweli nilishindwa. Nikajikuta tu nimeingia njia za panya. Kwa hiyo sikufanikiwa kwenye maisha, ndio maana naona hali yangu ndio hii. Kwa hiyo cha msingi, kwa sababu mimi nakutegemea wewe, nataka upambane, usome sana. Unaelewa vizuri? Yaani natamani mpaka ifikie hatua wewe uje uwe waziri. Au hawa jamaa wanaorusha ndege hao, uko unarusha tu na unaizungukia dunia. Mimi ndo natamani iwe hivyo. Haya, piga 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 pika chai. Shangazi, shangazi. Odi shangazi.
Karibu. Ah, Maushi. Karibuni.
Asante.
Karibu ndani. Je. Karibu.
Asante sana.
Maushi, mbona umetususa sana? Nini shida? Haututembelei? Halafu ni vipi, mbona usiku?
Sijawasusa shangazi, ni majukumu tu yananifanya niwe hivi. So unajua mimi majukumu yangu ni magumu magumu. Mara niko huku, mara niko huku. Kwa hiyo najikuta nakuwa natumia muda mrefu sana. Sasa nikaamua tu nimlete huyu mtoto muda huu kwa sababu na kesho asubuhi naamka mapema sana, nataka niende kwenye shughuli zangu za kila siku. Kwa hiyo nikasema nikimwacha nyumbani itakuwa shida kidogo.
Sawa, lakini Maushi, kumbuka unatakiwa uowe, muda unazidi kwenda. Hivi haujihurumii unavyoteseka na mtoto?
Kuoa unajua kuoa inahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Kwa sababu hauwezi tu kukurupuka tu au akaja mtu labda akakupigia kengele kwamba haya, oa sasa nimekuletea mchumba. Unatakiwa utulize kwanza akili. Unajua wasichana wa siku hizi shangazi, sio kukurupukia tu. Ni pasua vichwa, yani akili zimeharibika. Unakuta katoto kadogo yani kanatembea na mtu ana umri kama babake. Kisa kanaangalia tu pesa. Mwingine unakuta anachati, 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 anachati. Anatumia tu MB za bure, anatumia pesa. Hivi utaishi na mtu kama huyo? Atakuumiza akili tu shangazi. Yaani hapa kikubwa tu mimi ni kwamba mimi natuliza kwanza akili yangu. Ukifika wakati hamna shida, toa tu shangazi, usijali kabisa.
Kwa hiyo utaendelea kuishi hivyo bila mke mpaka lini? Kisa wanawake pasua kichwa ndo usioe? Ngoja niambie tu hivi Maushi, kama umeshindwa kabisa kujipangilia, yani mipango yako imekwama kabisa na umeshindwa kabisa jinsi ya kufanya ili uoe, niambie mimi. Funguka niambie mimi. Mimi ni shangazi yako, nitakusaidia, nitakutafutia mchumba uoe, kuliko maisha unayoishi ya shida hivi, unahangaika na mtoto mpaka saa hizi usiku unakuja na mtoto na begi. Mimi nashangaa.
Bana shangazi, ya maisha bana. Mimi unajua kikubwa nilikuwa nimemleta tu mtoto hapa hivi. Aje kwa bibi yake, afu kesho tutaongea tu, usijali shangazi.
Sawa.
Usijali kabisa shangazi. Sasa mimi ngoja niwakimbie.
Sawa, lakini kumbuka unateseka Maushi.
Sawa bana, hamna shida. Mimi ngoja niwaache sasa, maana naona na muda wangu umeenda sana.
Sawa.
Bye. Nikuletee nini?
Mpira.
Mpira eh. Haya. Kwa heri shangazi.
Aya. Aya. Bu. Sasa nikakuogesha ule chakula ukalale.
Samani kama nakufananisha fananisha vile.
Unafanisha na nani?
Aha, nakufananisha na dokta mmoja anauzaga uzaga dawa za kutoa balaa, mikosi, sijui ndo wewe.
Ndio mimi, ila una dakika 3 tu za kuongea na mimi.
Okay. Basi nina mdogo wangu mimi nakwambia anasumbuliwa na kifafa. Degedege sio degedege, kifafa sio kifafa. Ikifika usiku nakwambia anapiga mikelele, hatulali nakwambia. Yani jana nimekuja pale kijiweni kwako nikamwambia umetoka muda sio mrefu. Yaani hapa imekuwa kama bahati tumeonana.
Dakika 3 zako zimeisha. Alafu pale sio kijiweni. Ile ni ofisi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo nitafute pale ofisini ndio tunaweza tukaongea hayo.
We mkaka vipi? Kwani hizo dawa nakopa au nanunua? Wewe mkaka ukoje?
Sasa ungeongea naye tu sasa, mbona mkatili dada watu?
Mimi hata kama tunaongelea mambo ya biashara, mwanamke mimi zaidi ya dakika 3 siwezi nikaongea naye. Yaani nimeshamalizana naye hapa. Atakuja ofisini huyo.
Lakini sasa ni biashara yako. Lakini sawa, uko vizuri kwenye point. Ila Shinji unajua huwa anakuja kwenye eneo lako la biashara pale.
Yeah.
Nakaa na kuangalia. Wewe hujui kwamba mimi na
Fagio kila siku mimi, dawa ya chooni mimi, sabuni mimi. Yaani kila kitu mundani nimekuwa mimi. Utafikiri nyumba yote ya kwangu hii. Mimi wakati mwingine nafikia mahali na mimi nachoka. Yaani kama mtu anashindwa kuwa msafi chooni basi hata ndio.
Ah, jamani samahani nimechelewa.
Wala hujachelewa. Uwe na amani na bora umefika kwa sababu kikao hiki ni cha muhimu sana.
Kwa baba ndio hivyo. Yaani swala la usafi hapa ndani limekuwa gumzo. Yaani ni tatizo, ni tatizo, ni tatizo. Watu hawafanyi usafi. Eh? Unategemewa mtu mmoja tu ufanye usafi humu ndani. Inafikia mahali na wewe unachoka. Yaani mimi binafsi nimechoka.
Yaani baba ni kero kusema kweli. Yaani inauzi halafu inachosha. Kama wanaume niseme mabachela kabisa hawafanyi usafi, wao wanajua kuingia chooni na kutoka bafuni. Hawafanyi usafi kabisa. Sisi wanawake ndio tunafanya usafi. Mbona nyumba zingine wanafanya usafi hata kama ni mwanaume basi kama huwezi kufanya usafi, huwezi kuoa, basi tuchange. Ili kwamba hiyo pesa tujue tutamweka mtu au tunanunua fagio au kitu gani.
Mimi baba hapa mimi naona bora kila mtu analipia. Kwa sababu mtu ukiwa unaingia mfukoni kutoa hela yako utasikia uchungu. Yaani mtu bora utoe hela ufanyie usafi. Alafu na wewe Maushi na utu uzima wako wote huo, midevu yamekujaa kila kona. Unaoa lini?
Kuoa? Hivi hapa tumekuja kuongelea swala la kuoa au tumekuja kuongelea swala la usafi?
Laiti ungekuwa umeoa we Maushi, saa hizi tungekuwa tunadili na mke wako na si wewe.
Inahusiana.
Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Jiulize.
Hapa tumekuja kuongelea swala la usafi, kudeki vyoo na kusafisha nanili kiwanja. Sasa maswala ya kuoa yametoka wapi?
Hicho choo una kideki?
Mama, mimi na akili timamu. Najielewa na najua ninachokifanya ni nini. Achana maisha yangu bana. Mmekalia maswala kimbea mbea tu. Wakati mmetokea Monduli huko kumbafu sana.
Maushi, punguza punguza jazba. Hiki kikao ni muhimu sana na masuala ya usafi ni jambo la msingi kwa mwanadamu yoyote. Na ndio maana nimewekea choo kizuri. Sasa choo tu kusafisha mnashindwa. Ni lazima kile choo kifanyiwe usafi. Nyumba ni choo na maradhi mengine yanaletwa kwa sababu ya uchafu wa choo. Sasa mazingira mnashindwa kutengeneza, choo mnashindwa kufanyia usafi. Mnataka mimi nikafanye? Hapa nadhani jambo la msingi tukubaliane kwamba mtu ambaye hawezi fanya usafi chooni atatoa shilingi ngapi ili mambo ya usafi tuachane na malumbano hayo, tuende kwenye hoja nyingine. Sio kila siku tunakaa tunajadili usafi.
Haswa hapo baba umeongea. Mimi naona hapa kila mtu anatoa 2000 2.
Hilo nalo neno.
Kwa sababu mtu ukiwa unaingia gharama kutoa hela yako mfukoni lazima utakuwa una uchungu. Yaani 2000 utaki fanya usafi.
Ni sawa, kila mtu ambaye hawezi fanya usafi atoe shilingi 2000, kikao kimeisha.
Hayo maneno wakuoa waoe.
Kwendeni huko.
Umeenda wewe mwenyewe mwana kwenda usiye na haya.
Maushi, kulikuwa na dada mmoja ambaye ni mgeni wako, ametupisha tu kwa sababu ya hiki kikao, na nadhani atakuja muda si mrefu. Kwa hiyo ni bora ukamsubiri.
Nimekuja kukusalimia swaiba wangu, wala hata usiogope.
Kunisalimia?
Ndio.
Tangu lini wewe ukaja kunisalimia mimi?
Maushi, kwani kuna tatizo mimi kuja kukusalimia?
Halafu we jina langu umelijulia wapi?
Mimi tena nisijue jina la swaiba wangu?
Dada, naomba uondoke hapa kwangu. Yaani tena nataka yaani upotee kabisa kabla sijakuletea kiwingu.
Naondoka Maushi, ila jua siku ya leo nimefarijika sana kukuona, na nadhani hata usiku wangu nitapata usingizi mnono sana.
Toka pana.
Naondoka Maushi, ila jua siku ya leo nimefarijika sana kukuona, na nadhani hata usiku wangu nitapata usingizi mnono sana.
Oe dada.
Abe.
Shilingi ngapi nimetumia hapa?
3,000.
3,000.
Lakini ushalipiwa.
Okay. Eh?
Ushalipiwa.
Nimelipiwa na mwanaume au mwanamke?
Mwanamke yule dada pale.
Wewe dada.
Nimekulipia Maushi.
Imekuwaje paka ukanilipia? Yaani wewe ungekuwa mwanaume wewe, sijui ningekufanya kitu gani. Hivi kwa nini unafuatilia maisha yangu? Wewe ni nani hasa?
Naitwa Samia, ni mwanamke ninayejiamini na nisiyeweza kuzificha hisia zangu. Nakupenda Maushi, kijana mtanashati na mtulivu. Nahitaji uwe mume wangu, tena wa maisha.
Umetumwa? Yaani wewe umekosa wanaume wengine huko paka ukaamua kunifuata mimi? Yaani umeamua tu nipotezee amani yangu ya maisha eh? Si uende huko ukajiuze huko kwa wanaume wengine huko. Mama, mimi sishikiki mimi ni mtu mwingine tofauti. Achana na mimi. Sasa wewe unataka nini kwanza kwangu?
Moyo wa mtu kichaka.
Sasa uende ukaishi na hicho kichaka? Wewe unataka uishi na mimi? Wewe ni bwege ni? Nenda kwenye hicho kichaka ukaishi nacho. Kwenda zako huko.
Bro. Samani. Samani. Hivi ndugu yangu, wewe una kichaa? Mbona roho ngumu sana wewe?
Kwa sababu gani?
Hivi mtoto mzuri kama yule, mtoto ana macho mazuri, mtoto yuko vizuri, mtoto wigi kama lote. Wewe una shida gani? Unamjibu maneno ya shombo kama yale kweli? Yaani ungelijua mimi na kama miezi miwili sasa hivi sija, yaani chuma kinakutwa hapa nikwambie.
Nakusikitikia sana. Hivi wewe unafuatilia hao wanawake? Wanawake hao hawajielewi. Akili zao yani ziko hivi kama ukuta. Anaangalia hapa badala ya kuangalia huku. Sasa kama hapo anasema eti amenihifadhi kwenye kichaka. Kichaka iko wapi?
Kitu chombo hicho. Yaani mimi nikaona mimi napita naye kama rula mzee, simwachi. Una bahati.
Alafu na wewe nikwambie kitu.
Eh?
Chukua huyo hapo. Mimi achana na maisha yangu. Mimi na maisha yangu mwenyewe najua mwenyewe naishije.
Sawa, lakini umechezea shilingi chooni mzee baba.
Shinji wa Shinji.
Aha. Niambie.
Mambo vipi bana?
Bwana fresh kwema?
Kwema kabisa.
Shwari.
Naona unafanya fanya usafi.
Mambo usafi, niambie.
Au sio?
Eh?
Sawa bana.
Eti habari.
Bora iseme nimekukuta iseme ndugu yangu.
Nini tena?
Ase na matatizo bana.
Tizo.
Matatizo. Nakumbuka ile siku nilikwambia kwamba nimedhulumiwa pesa?
Sasa wewe Maushi, kuhusu wewe kudhulumiwa si kitu cha kawaida. Kuna siku wewe kuja na story tofauti na kudhulumiwa. Wewe kila siku ukija kwangu nimedhulumiwa huku, nimedhulumiwa huku. Wewe kuna siku wewe kupiga story tofauti na kudhulumiwa?
Sasa achana sasa na hiyo kudhulumiwa. Nilikwambia kwamba baada ya kudhulumiwa kuna mdada mmoja alikuja akanisaidia pesa. Umeelewa?
Ehe.
Unakumbuka eh?
Ndio, nakumbuka.
Sasa hiyo pesa imekuwa tatizo kubwa.
Anakudai hiyo pesa.
Hapana, hanidai. Yaani ni kwamba imekuwa sasa ndo chanzo cha matatizo kuwa makubwa. Yaani amekuwa mtu wa kuniganda. Yaani nikienda huku namkuta, nikienda nyumbani namkuta, nikienda si wapi kwa shangazi namkuta. Nashindwa kuelewa kwamba si kwa nini nilipokea ile pesa. Anadai hata ananipenda.
Yaani akudai pesa ila anakupenda.
Ehe.
Huyo mwanamke mwenyewe mzuri.
Ni mzuri ndio, ni dada fulani tu hivi mzuri mzuri. Lakini sasa mimi sihitaji, yani maswala mimi ninasema sihitaji wanawake. Yaani mimi wanawake sasa sitaki tena. Nishaapa kabisa.
Maushi, Maushi, Maushi. Sasa huyo mwanamke maana yake paka amekupa pesa, anayo pesa. Na wewe unasema ni mwanamke ni mzuri. Sasa mwanao umemweka kwa shangazi yako, si ndio? Shangazi yako na wewe ni damu. Ujue kabisa hata kama kachoka na kukaa na yule mtoto hawezi kukurudishia au hawezi kukuambia kitu, mwisho wa siku utakuwa unamtelekeza kule ndani. Jiongeze, chukua mwanamke yule, oa. Weka ndani. Wewe unasema mwanamke mzuri, mwanamke ana pesa, anakufuatilia. Mwanamke hivi dunia sasa mwanamke anakufuatilia wewe alafu unakwepa kwepa. Maushi. Hivi niambie, unahangaika na mwanao kama begi, muda wote umemshikilia hivi hivi. Kwa hiyo kama shangazi na yeye angekuwa hayupo hivi, unadhani yule mtoto ungemweka wapi? Si unashukuru Mungu sasa hivi kamchukua hiyo ndio anakaa naye pale. Unapata hata nafasi ya kwenda kufanya kazi zako nyingine. Lakini unajua anakula nini? Unajua kuwa anakula nini? Huenda hata shangazi yako naye anakwama na anajua hali yako, anashindwa kuomba hata 200. Lakini ungekuwa umeoa, unajua ukiushakaa na mwanamke Mungu anashusha baraka naye. Kwa hiyo pale maisha yataendelea tu ugumu ugumu, lakini mwisho wa siku mambo yatanyoka. Maushi, chukua ngoma, weka ndani, jiongeze.
Ila sawa, nimeshakuelewa. Lakini
Maushi.
Habari yako?
Nzuri.
Wewe mwenzako ana shida gani? Mbona anakimbia?
Dada, una dakika 3 tu za kuongea na mimi. Hiyo ndio kawaida yangu.
Dakika 3 kwangu nyingi sana. Najua hapa amekimbia, ameenda kujificha na tuangalie tunavyoongea. Sasa nataka umweleze. Nampenda na ninahitaji kuishi naye.
Wewe ndio uliompa hela? Ulimsaidia hela siku ya vurugu.
Ndio.
Sasa yeah. Yaani nashindwa kuelewa. We ni kabila gani au ni jamii ipi umetoka mwanamke? Maana hakuna desturi ya mwanamke kumtongoza mwanaume huku kwetu. Ni kawaida mwanaume ndo anamtongoza mwanamke. Sasa wewe mtu unahangaika, unamfuata, hauna maradhi, unataka kumwambukiza makusudi. Eh? Huwezi kama umemganda tu mtu umemganda au umegundua kuna ndoa yake unataka kuivunja. Roho zenu, yani nyinyi roho yako ifurahie. Yaani imeshaharibu ndoa ya mtu sasa unafurahi, si ndio? Nikwambie kitu. Hivi inakuwaje unapoteza muda wako kumpenda mtu asiyekupenda? Maana picha inaonesha mtu unafika anakimbia, bado utaendelea kumpenda? Wewe ni mwanamke mzuri. Eh? Yaani ukiangalia wewe muonekano wake hauwezi kufanania na yule. Yaani hapo unakuwa unafananisha kifo na usingizi. Sio, unanielewa? Yaani mtu akikuangalia hivi, hayo macho, ehe, hiyo lips hiyo. Yaani mtu akiangalia sio type ya kuwa na mtu kama yule. Niangalie mimi nilivyo. Mimi sina mtu. Mimi sina mtu. Na hata ukiangalia mimi na wewe tunaendana. Yaani mimi tukiwa natembea hivi watu wanasema yes, wale ni watu, au mtu anasema couples ile pale. Umeona? Wewe unafaa kuwa na mtu kama mimi, na kwa mfano ukakukubali, ukanikubali kuwa na mimi, sitakuacha utembee namna hii peke yako. Yaani tunakuwa tunaongozana kama njiwa. Yaani wewe mbele, mimi nyuma, au kumbi kumbi. Wewe mtoto mzuri, una yaani rangi.
Hiyo rangi mimi najua gharama nimepunguza hapo. Hakuna mambo ya mkorogo hapo. Wewe usiku unaonekana bila tochi. Eh? Hebu acha kupoteza muda kwa mtu kama yule. Eh? Mimi nipo. Unaitwa nani?
Dakika 3 zako zimeisha.
Unasema? Dakika 3 wapi? Nimekupa dakika 3, nimekupa masaa 3. Bwana nifanyie utani hujui utani? Wewe utani hujui? Masiara tu. Mambo ya mdomo haya anakuja unishika. Kulopoka lopoka kwangu tu. Ujinga.
Umeona?
Nimeona nini sasa?
Si huu mzigo.
Umefanya nini? Acha mambo yako bana.
Sasa mbona sikuelewi tena wewe?
Kwa hiyo wewe umetoka kwenu umekuja mimi kwa unataka kunielewa, si ndio? Kwa hiyo unataka kunielewa, si ndio? Haya nielewe basi. Kwa hiyo wewe ukinielewa mimi roho yako inafurahika, yaani unanufaika na nini? Haya kwa mfano haya sasa umenielewa. Haya fly. Unafly umenielewa, haya umenielewa nini? Kama una mambo mengine ya kwenda kufanya kafanye, mimi naenda zangu huko. Unitafute hata siku nyingine. Kuna ulazima, unalazimisha kuongea mimi unalazimisha nini sasa? Acha mambo yako bwana, jiongeze, uwe na akili. Usinifananishe, hatufanani.
Sasa unaona, yani mwanamke ndo ametusababisha tukosane hapa. Mimi nimekuja kwa ajili ya kudiscuss na yeye hapa tuongee tubadilishane mawazo, sasa hivi ananiacha mimi mgeni wake. Mwanamke haya yani majinga tu. Ndio maana nimekataa sasa, sitaki hata kukushinda kwa sababu yanasumbua tu bongo wa watu.
Kama ni kandanda kidume leo nimefungisha. Nimeshindwa kusimamia msimamo wangu ambao wa kuongea na mwanamke kwa dakika 3. Nimejikuta nimekuwa kama sumaku liliyokutana na bati. Nimetokea kumpenda huyu mwanamke.
Si bure, huyu mwanamke atakuwa ametumwa na Mama Milambo, na lengo lake aniangalie kama bado nina msimamo ama la. Ila kwa hili alilolifanya ataamini kwamba ninawachukia wanawake wote duniani. Imekuwa faraja kukaa peke yangu, na Milambo mwanangu wa pekee ndiyo furaha yangu kwa sasa. Sihitaji mwanamke na wala sishawishiki kwa chochote.
He, vipi mbona asubuhi asubuhi? Au ndo umemisi mwanao?
Hapana, nimeamua tu nipite je niwajulie hali kwa sababu nilikuwa naenda kule kwenye kibarua changu. Kwa hiyo nikaamua tu nije niwasalimie kidogo.
Karibu, si hatujambo. Tupo tu tunaendelea vizuri ila Milambo ndo bado kalala.
Basi sawa. Okay, mimi ngoja ni ende kule nikapambane pambane kidogo ili niweze kuweka mambo yangu sawa.
Maushi ndugu yangu, huwezi kuweka mambo yako sawa zaidi ya kuoa. Tafuta mwanamke uoe.
Nakuelewa shangazi, nakuelewa na nafikiri nitalifanyia kazi. Yaani wewe wala usijali kabisa kuhusiana na hiyo. Nitaweka sawa tu kila kitu.
Na sitaki kuamini kwamba Mama Milambo ndo amekusababisha wewe ushindwe kuoa. Hiyo hainiingilii akilini kabisa.
Halafu umenikumbusha kitu. Yaani kuna mdada ananisumbua. Imekuwa ni kila sehemu ninayoenda ananifuata, ananifuatilia. Anadai tena ananiambia ananipenda. Sasa mimi nikagundua kitu hapo. Yaani hapo nitakuwa ninategwa. Mama Milambo atakuwa amemtuma ili aje anichunguze kwamba ninaishije.
Huenda labda amekupenda kweli kwa vile anakuona unahangaika na mtoto huku na huku, labda akakuhurumia tu akaamua kukupenda.
Tatizo unajua nini shangazi? Mimi nimepata machale baada ya yeye kuja kwangu wakati mimi sijamuelekeza wala hajui, alafu analitaja jina langu kabisa kwamba Maushi. Sema huyu mtu amefundishwa na nani? Sasa ndo nikajiongeza nikasema atakuwa ananipima huyu Mama Milambo huyu atakuwa amemtuma. Sasa na mimi si mjanja.
Cha kufanya wewe, tafuta tu mwanamke uoe, na kama unashindwa kuoa, mimi nitakutafutia mwanamke uoe. Yaani nitakutafutia mwanamke mzuri tu ambaye utaendana naye umuoe.
Basi mimi ngoja niende nikapambane pambane huko.
Utamsalimia Mirambo.
Sawa.
Ah.
Aya, kazi njema.
Ah. Kwako mimi nimejiweka msaada wa karibu. Wewe dada, umefuata nini hapa?
Kama nilivyokuambia Maushi, mimi ninakupenda tena sana, na kumbe shangazi yako anataka uoe.
Sasa wewe umejuaje haya yote?
Nimesikia yote mliokuwa mkiongea, hadi unavyomsingizia kwamba mkeo ndo kanituma eti nije kujaribu. Yote nimeyasikia.
Naomba utoweke haya maeneo. Sihitaji kukuona tena.
Tafadhali hebu nielewe
Kwenda zako huko. Umekalia kunifuatilia fuatilia tu maisha yangu.
Maushi.
Bana achana mimi bana.
Sawa, wewe usitaki kunielewa. Sasa leo ndo utajua kwamba mimi leo ni Samia.
Usinitishe wewe, una lolote. Kwenda zako wewe, usinitishe mimi wewe. Mimi mtoto wa kiume wewe.
Sawa, nenda.
Vipi?
Jamani. Wajirani. Begi langu liko wapi? Jamani, naombeni mrudishe begi langu. Naomba mrudishe begi langu jamani. Oho. Msitake kunijaribu. Msitake kunijaribu. Jamani, naombeni begi langu. Nitawafanya vibaya, nitawageuza kiumbe cha ajabu. Naomba mrudishe hilo begi. Yaani msiporudisha ndio mtanijua mimi ni nani. Na nitabadilisha kitu cha ajabu, nitabadilisha kitu cha ajabu. Sasa kwa taarifa yenu, mnaposikia kwenye makanisa huko sijui, oh, pepo toka, shetani toka, mimi ndio shetani mwenyewe. Yaani katika wale mashetani wale mashetani wale, mimi ndio shetani mwenyewe. Na mimi shetani dume. Mjiongeze, dume atafanya nini? Mtajua shetani dume, mimi ndio shetani dume sasa. Naomba mrudishe begi langu. Nitawashusha mimi, nitawashusha. Nitawashusha kizigo huu mtaa mzima. Na kitibiki hiki utaenda nchi nzima kwa mganga gani, mganga gani, mganga gani. Yaani jamani, begi langu, begi langu, mtaa huu begi langu. Majirani wenzangu, begi.
Shikamoo.
Mambo, umeona begi langu? Umeona wapi? Umeona wapi begi langu?
Sijaliona.
Ah, toka sasa.
Una mashetani gani wewe?
Sasa mbona unarusha roho yangu juu? Wewe unachukua begi langu rafiki yangu. Sasa wewe unajua hilo lina thamani ya vitu vilivyomo ndani ya begi vina thamani ya shilingi ngapi?
Hivi Shinji, wewe unataka kuniambia kuna vitu gani? Umsu umeweka makopo kopo tu ya ajabu ajabu. Matunguli tunguli tu.
Acha dharau. Oya, sikia. Hapa kote unanielewa mimi hapa ni mshirikina, tena mimi mchawi, wanga wa wanga. Yaani hapa nilipokuwa natema mkwala hapa, wote umenywea. Sasa ukianza kuongea kwa sauti unaniharibia. Unaniharibia hapa, huu mkwala hapa.
Kwa hiyo wanajua wewe ni jini.
Yaani mimi hapa niko hapa. Sio anapataga sifa watu wanakuja kuchukua dawa hadi hapa, hata hapa anachukua dawa anafuata wakiniona kule kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo hapa anajua mimi hapa ndo mtaalamu, mzee wa manyota.
Ah?
Mwa?
Haya bwana. Poa bwana.
Taratibu, sikia sasa, sikia. Bora umekuja. Ehe, em niambie umefikia wapi kuhusu nani? Kuhusu yule namba za yule demu.
Ah, namba sikuweza kufanikisha ila nimeweza kukutana naye na sidhani kama atarudia tena upuzi wake huu wa kunisumbua sumbua. Kila ninakoenda ananifuatilia, sio ananiambia ananipenda, hawezi kurudia kwa sababu nimemchenjia sana.
Kwa hiyo ulikuwa naye.
Hey!
Ah? Kwa hiyo wewe hapa ni hapo fresh hapo, yani mwepesi, eh?
Sijakuelewa mwepesi ni nimemchenjia yani, kidogo nimpe makofi. Harudi tena yani.
Ah?
Pimbi tu yule. Nini shida?
Shitu. Hamna, nana si ndio hivyo yani. Ulikuwa naye, si ndio? Kwa hiyo hapo unajisikia mwenye burudani, si ndio?
Sio burudani, yani nataka yani anikome kabisa yani kufuatilia maisha yangu.
Kwa nikwambie unajua wewe mwanaume wenzangu anasema mficha malazi kifo muumbua. Mimi nimetokea kumpenda yule mwanamke.
Eh?
Nimetokea kumpenda. Kwa nini kuficha wewe mwanamume wenzangu? Mimi yani hata kuniambia kutokana nimempenda kivipi? Yani mimi nimetokea kumpenda na sio kwa kumchezea, nataka nimuoe. Usije unanisikitikia bwana kama mimi nimefiwa. Maushi mimi nakuwa kama nimekusaidia wewe. Mimi nimemuoa, nimemweka ndani. Alafu wewe unategemea anaweza kaja hata kukusumbua wewe? Sasa nakuwa wewe ni shemeji yake. Hawezi. Wewe una uwezo wa kuja geto kwangu ukamkuta shem, unampa hai. Hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo wewe jiongeze.
Aha.
Hapo unachotakiwa wewe mpe namba zangu za simu au wewe uchukue namba zake unipe au uweze kunilainishia, uongee naye pale unilainishie, mimi mtelezo tu pyap nachukua goma.
Sawa, nimekupata lakini nimegundua kitu. Kumbe ule msemo wako wa dakika 3 nimegundua ni kwa nini ile siku ulifeli kuufanya. Kumbe ni kwa ajili ya huyu.
Nini?
Kweli si kweli?
Achana nayo mambo. Achana nayo mambo. Issue ndio iko hivyo. Wewe uongea naye basi unilainishie. Yule mtoto, wewe nikwambie. Wote tumetofautiana. Kila mtu ana macho yake. Wewe hujamuona vizuri. Mimi nimemuona. Mimi Mungu anisaidia na macho haya matatu, na macho ya kawaida, macho ya moyoni na macho mengine siwezi kukuambia bro.
Matatu.
Hata kama mwanaume mwenzangu rafiki yangu siwezi kukuambia macho ya tatu ni yapi. Ila mimi nimemuona kwa macho haya matatu.
Matatu. Ndugu yangu, angalia kuna ukimwi.
Kaka.
Wewe ni malaya sana wewe.
Ngoja nikwambie, sikiliza.
Wewe eh?
Ukimwi ulikuwa zamani mtu anaumwa anabaki kichwa hivi, unaweza kumkalia hata hospitalini. Sasa hivi ukimwi mtu mnene. Akifa sasa hivi ukimwi wa zamani una manyoa, mtu virusi vina manyoa. Sasa hivi mtu kianguka atasikia kisukari. Ameanguka sijui shindikizo la damu bafuni. Wewe ugonjwa wa ukimwi unaangukia bafuni? Acha wewe.
Haya, poa.
Sasa wewe sikia. Mimi hapa umefika muda kwenda kuwazungurusha, kuwaonyesha watu miujiza barabarani. Angalau unajua kitu.
Aha.
Ngoja nikapambane sasa hivi.
Basi sawa, ngoja twende wote, alafu mimi ukaniacha niingie zangu kwa sababu nilikuwa nimekuja tu kuku.
Unataka nikutrain train na wewe kidogo.
Bwana mambo yako hiyo. Shinji bwana. Wewe. Umeingiaje hapa?
Unataka nini kwangu sasa? Yaani sikuelewi.
Ninachokitaka kutoka kwako unakijua na nishakueleza. Ila kwa leo sijaja kwa sababu hiyo. Leo nimekuja kujitambulisha kwako kwamba mimi ni nani.
Wewe ni nani?